Hakika kimepigwa kweli kweli na Kafu ameupiga mwingi mwanamichezo mwenzetu. Simba na Al Ahly ndiyo mchezo ambao unazungumzwa kweli kweli na wanasoka wote. Karibu dimbani, na hii ni Data Sports. Na odha wako ni mimi, naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco wala hujakosea. Lakini pembezoni mwangu bwana niko na Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, fahali kutoka kaskazini huko. Godlisten Muro, uko vizuri?
Bwana Cisco Zanetti, Javier Zanetti the Tractor.
Ndio.
Niko salama.
Mambo yanakwenda vizuri kweli kweli.
Niko salama, Mungu anasaidia.
Wala hujashtuka uliposikia Simba na Ahly?
Au lazima ushtuke.
Ndio.
Ni heavy clash.
Okay.
Ni mchezo wa hadhi ya juu sana ya Afrika kwa sababu miongoni mwa wapinzani wagumu wa Ahly, hata ukienda ukadodosa dodosa kwenye management ya Ahly wanaamini huku Sub-Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara, opponents ambao wamekuwa wakiwapa mtihani mgumu, Simba Sports wapo, Mamelodi Sundowns wapo, lakini kuna yule opponent ambao wao wakimtazama miaka kadhaa iliyopita walikuwa wanamtazama kama miongoni mwa Giants, Le Tout Puissant Englebert Mazembe, sio?
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Mazembe. Yes.
Lakini nani wanakutana na Ahly mara kwa mara kwa hii miaka mitano? Achana na kuweka msimu kama msimu, tuweka ile kalenda kabisa mwaka kwa mwaka, utagundua ni Mamelodi Sundowns, Simba Sports. Kwa hiyo ni familia opponents, ni aina ya wapinzani ambao wamezoeleka, lakini kuzoeleka kwake hakumaanishi kwamba skeli yao inaishi kimazoea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, sisi.
Hakika huo unaweza kusema ni utangulizi mdogo kweli kweli kati ya yale mengi ambayo tumekuandalia bwana. Lakini kabla sijazungumza na Godlisten Muro, Al Ahly ni timu ya aina gani? Lakini kwa nini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameketi wanafuatilia draw ya kafu ya robo fainali wakapangiwa na Al Ahly, wote walioko nyuma Ahmed Ally walishangilia kwa makofi kweli kweli, wakalukaluka mpaka nguo zinataka zichanike. Godlisten Muro atakuja na majibu. Kwa nini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameshangilia? Kuna nini hapa na historia yake inazungumza vipi juu ya hawa wakubwa? Maana tunazungumza timu ambazo zipo top 5 ya viwango bwana barani Afrika. Lakini kabla sijaendelea na Godlisten Muro, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli. Tanice bwana, Tanice hawa nitaka nikunyime hii kitu lakini wacha nikuibie kidogo.
Nipe.
Bwana, hawa ndio wanatupa nguvu sisi ya kuzungumza nafsi wakati huu wakati tunashushia na maji kweli kweli.
Naam.
Hawa ndio mabosi wetu ambao wanafanya sisi tuendelee kuzungumza vizuri.
Aha.
Hawa bwana ni mabingwa kweli kweli wa kutengeneza zile pool table zile za kisasa kweli kweli, na sio pool table tu za ajabu ajabu, unagonga namna hii ile stick unataka kitu kinalukaluka keleweki.
Naam. Oh yeah.
Pool table iko vizuri imenyoka.
Kabisa.
Hawa sasa wanazitengeneza zile pool table, wanazalisha, lakini pia ni wazalishaji na wasambazaji. Kwa hiyo ukiwa unahitaji hiyo unaletewa mpaka sebuleni kwako. Kama una baa, una sehemu nzuri ambayo unahisi nahitaji sasa mambo ya pool table yakae hapa, unaletewa. Hawa ni hatari kweli kweli. Unawafahamu kwanza?
Yes, nafikiri Tanas ni miongoni mwa makampuni bora sana kwenye uzalishaji wa vifaa hivi.
Ndio. Okay.
Hasa unajua pool table ukiitazama ule uwanja wake wa kuchezea, kwa mtu mpenzi wa football unajisikia raha kuutazama kwa sababu huo unakuwa na quality ile ile inayofanana na zile nyasi, kwa mfano labda kwa Mkapa pale, si Allianz Arena, na zile kete ukizitazama, ndio maana wanaziita mipira.
Yes. Ndio. Yeah.
Utasikia bwana, chukua mipira midogo, mimi nitachukua mikubwa. Final tutakwenda kucheza kingi. Na uzuri nimecheza muda mrefu.
Unalifahamu bwana?
Mimi ukitaja michezo mingi ambayo nimewahi kushiriki, mchezo ambao nimeshiriki 100% football, wa pili ni pool table.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata hizi sijui tennis, basket sio kivyo, lakini football na pool table nafahamu vizuri.
Ndio.
Kama ni fimbo utataka tushike hivi, ipite pale, ipite kule.
Ala.
Ah, my friend. Kuna ile mpaka naweza nikapiga kiwango, fimbo ikapitia nyuma ya mgongo pale.
Mafundi wanagongaga namna hii.
Tafuta mechi nikakufunge.
Bwana, tusubiri siku moja.
Ah.
Bwana, ndio mambo haya. Kumbe Godlisten Muro anajua vizuri kweli kweli, na wewe kama unalifahamu ulikuwa unajiuliza wapi nenda nikanunue, wapi nikalitafute, basi watafute Tanice, utakupa mawasiliano hapo ili uweze kuyapata, wasiliane nao vizuri kweli kweli. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kusambaza, na kampuni yao bwana haina mbambamba, inafika mpaka sebuleni na mteja kwao ni mfalme, anasikilizwa vizuri kweli kweli, lakini unauziwa kwa bei rafiki, kwa maana hawa ni watengenezaji. Zingatia neno ni watengenezaji.
Yani wanazalisha wenyewe na wanasambaza, kwa hiyo hata bei inakuwa rafiki kweli kweli. Godlisten Muro, baada ya kuzungumza kidogo na Tannice hawa ambao wanatupa nguvu nyakati hizi, turejee sasa kwenye mchezo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Al Ahly. Mimi nataka tuzungumze kidogo sana Simba, kama baadhi ya watu wamepata furaha hivi, wanaona wao kumekuwa na mchekea mchekea hapa, lakini vidongo vinatupa kwa watani wao. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulifindi sijui, mwana kuligeti, mambo yanakuwa mengi kweli kweli.
Mwana kulipata. Mwana kuligeti.
Godlisten Muro, tuanzie kwenye furaha ya baadhi ya watu wa Simba. Unadhani hasa nini ambacho kinawapa furaha ukiangalia rekodi labda ya michezo yao ya hivi karibuni?
Sisi binafsi sitaki kuamini 100% kwamba wamefurahia hichi ambacho wamekutana nacho.
Okay.
Sitaki kuamini kama kushangilia kule ni kwa sababu ya kipimo chao wanakichukulia kwa Ahly ni timu ya kawaida.
Okay.
Lakini nachotaka kuamini huenda ikawa ni feelings kutokana labda na ni mpinzani ambaye wamekuwa wakikutana naye mara kwa mara. Unajua kuna namna ambavyo hata opponent yawe mgumu vipi, ile hali ya kuwa unakutana naye mara kwa mara, wakati mwingine pressure inaweza ikawa ni kubwa kwa sababu ya hadhi ya michuano.
Yes. Ndio.
Pressure inaweza ikawa ni kubwa kwa sababu ya hatua mnaokwenda kukutana ni hatua ipi, inaamua hatima ipi kwenye mchezo, inaamua hatima ipi kwenye mashindano husika.
Yes. Ndio.
Lakini opponent akishakuwa ni opponent ambaye unakutana naye mara kwa mara, kuna tofauti kubwa na opponent ambaye ni mkubwa alafu ndo Hamadi unakwenda kukutana naye for the first time. Simba kati anakwenda kucheza kwenye kundi lake dhidi ya Ahly msimu wa 18-19, kundi lililokuwa na JS Saoura, Association Sportive Vita Club, Simba mwenyewe pamoja na Ahly.
Yeah.
Yes, ilionekana wakati fulani kuna mlima fulani kwa sababu walikuwa wanakwenda kukutana na Ahly katika zile stage za mwanzo kabisa mapema ndo anaanza kukutana naye akiwa yeye anaanza kujitafuta.
Very sure.
Lakini katika rani hiyo wameshakutana na Ahly takriban mara 6 brother.
Okay.
Kutoka pale ambapo walikutana kwenye safari ya Simba ya kucheza robo finali zile 4, 3 za Champions League na moja ya shirikisho dhidi ya Orlando Pirates, 3 zile ni dhidi ya Kaizer, Mazembe pamoja na unaongelea Wydad Athletic Club Casablanca last season.
Ndio. Yes.
Lakini utagundua the way ambavyo wamekuwa wakikutana mara kwa mara inatengeneza namna ambavyo unaweza ukamwona ni familiar opponent kwako. Kisaikolojia wakati mwingine inaweza ikawa ni kitu kinachokushtua kwa sababu ya hatua unayoielekea na matarajio uliyoyabeba, lakini wakati mwingine kwa sababu ni opponent unakutana naye mara kwa mara, unahisi lile joto lao home and away, unahisi joto lao katika live game, huwa kuna wakati inatengenezeka ile saikolojia.
Yes.
Anyways, tunaweza kwenda kubato kwa confidence, tunaweza kwenda kubato kwa uwezo, lakini tutakachotakiwa ni kuheshimu klasi yao.
Yeah. Ndio.
Ndio kile kitu ambacho tukikizungumza mara kwa mara. Ukicheza na timu ambayo unaihisi fomu yake imetetereka kwa kiasi fulani, ama fomu yake iko katika wastani fulani, usidili sana na fomu.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine michezo mikubwa ya aina hii, dili na klasi yake. Yaani klasi wakati mwingine inaibua vitu vya ziada kwenye mchezo ambao wakati mwingine vinaenda kukuduaza. Si ndo hawa ambao tunasema kwenye ligi wako hivi, si ndo hawa ambao tutasema sijui mechi za hivi karibuni wamekuwa hivi, lakini klasi yake ikumbuke. Yaani ikumbuke klasi yake. Hicho ndicho ambacho tunakizungumza. Lakini kwa maana ya kile ambacho ulikigusa cha wao sasa kuona kwamba mbona ni opponent ambaye tukimtazama tunamuona kama size yetu, hapana. Bado daraja lake ni kubwa sana. Kumbuka huu ndio bingwa mtetezi. Yaani kwa kuweka tu wazi kwamba Simba anakwenda kucheza na bingwa mtetezi.
Yes.
Maanake ana taski si moja ya kuvuka tu kwenda nusu finali.
Yes.
Ana taski ya kumvua ubingwa bingwa mtetezi. Kwa maana unapokwenda kumueliminate Ahly kwenye robo finali, unakwenda kumaanisha kwamba msimu huu utakuwa na bingwa mwingine mpya tofauti na ambaye anautetea ubingwa.
Okay. Ndio.
Sio kazi rahisi, haijawahi kufanywa kwa urahisi kiasi hicho.
Okay. Yes. Very sure.
Sio kama unakumbuka vizuri.
Na kupata vizuri Godlisten Muro.
Ilitokea hata AFCON wakati Ivory Coast wanakutana na task ya kwenda kucheza na Senegal ambao walikuwa bingwa mtetezi.
Yes. Ndio.
Kuivua timu ubingwa sio jambo la usiku mmoja tu utawaza imetoka, tumeondoka kwenye mashindano, sio mabingwa watetezi tena. Kwa hiyo ukubwa wao lazima tuutazame katika daraja hilo. Lakini mara sita ambazo tunasema wamekutana wao mara kwa mara, Na kuendelea kufahamiana. Nafikiri kuna msimu ulikuwa ni wa Didier Gomes da Rosa, ule ambao walikutana kwenye CAF Champions League hatua ya makundi, Da Rosa akishinda hapa bao 1-0 na kule Ahly akishinda 1-0.
Ndio.
Msimu huu wa nyuma kabisa ulikuwa ni ule wa Patrick Aussems akishinda bao 1-0 bao la Meddie Kagere, kule alienda kufungwa bao 5 kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Lakini msimu wa hivi karibuni hasa wa mashindano mapya ya African Football League AFL ndio ambao umeanza kutupa sasa taswira ya hawa mabwana msimu wako. Ni miezi mitano tu imepita, kwa sababu hapa tunaongelea tarehe 20 mwezi wa 10 ndo AFL ilikuwa inazinduliwa na mechi ya ufunguzi ilikuwa ni Simba Sports pale Benjamin Mkapa wakicheza na Ahly.
Ndio.
Unakumbuka mechi iliisha 2-2 kule 1-1. Faida ya mabao ya ugenini ndio iliyovusha Ahly.
Yeah.
Lakini katika hizi mechi sita hawa mabwana wamebalance kila kitu.
Ndio.
Yaani mizani yao imesoma 50 kwa 50 kwa maana ya matokeo.
Ime la. Yes.
Kwa maana ya matokeo.
Ndio.
Kwa maana mechi sita walizokutana kati ya mwaka 2018 19 msimu ule mpaka msimu wa 23 24 kwenye AFL, maanake Ahly ameshinda game mbili na zote ameshinda nyumbani Cairo.
Ndio.
Simba ameshinda game mbili, zote ameshinda Dar es Salaam. Lakini wamesare mbili, sare moja ikiwa Dar es Salaam, moja ikiwa Cairo. Kwa maana ya balance ya matokeo, hawa mabwana wametai matokeo ya pointi 3 ama sare kama ambavyo imetokea.
Ndio. Wametai. Ndio.
Lakini utajiuliza wanatai hivi, je, ingekuwa hizi mechi wamekutana kwenye knockout, nani alikuwa na faida katika nyakati zote?
Okay.
Utaona mara ya mwisho tu kukutana bado Ahly alistand kwenye chance nzuri.
Ndio.
Aggregate ilisoma 3-3. Lakini Africa ni tofauti na UEFA. UEFA walishaondoa away goal advantage.
Yes.
Hawana tena faida ya goli la ugenini.
Ndio.
Lakini Afrika bado ipo, iliondoa Simba. Kwa hiyo utaona kwenye aggregate bado kuna mlima ulikuwa juu yao. Tazama msimu wa 18 19 ambao walikuwa Patrick Aussems kwenye timu, kule walifungwa bao 5-0.
Yeah.
Hapa walifungwa, Ahly alifungwa bao 1-0. Kwa kama Simba alifungwa 5, Ahly hapa akafungwa 1, bado aggregate inasoma 5-1.
Bado inawabeba Simba.
Unaona bado mizani iko hivi.
Yes.
Kwa hiyo bado kuna taski kubwa ya kumdai Simba dhidi tu ya Ahly, achana tu na kuvuka robo finali, dhidi ya Ahly kumaintain basi swala zima la nini? Swala zima la aggregate. Kwa sababu kwa nini tumekuja kwenye kigezo cha aggregate?
Okay. Ndio.
Tumekuja kwenye kigezo cha aggregate bwana Cisco kwa sababu knockout yoyote ile duniani ambayo inahusisha michezo miwili ya home and away, maana tu ile two legged tie, mara nyingi aggregate ndio inaamua.
Yes.
Aggregate kwa faida ya mtazamaji ni jumla ya mabao ambayo utafunga dhidi ya aliyofunga mpinzani wako.
Yeah.
Basi ulifunga 6, mwenzako alifunga 5, umekwenda kwa sababu aggregate yako inasoma katika idadi nzuri.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo eneo la aggregate ni la muhimu ambalo tutalitazama kwenye records za Simba na Ahly ambao wamekuwa wakikutana mara kwa mara, na ndicho hicho ambacho lazima tukitazame kwa kiwango cha juu.
Ndio.
Lakini ukitoa hapo utaangalia nature ya wapinzani waliomzuia Simba kutotimiza azma yake ya kwenda hatua ya nusu finali kwenye Champions League tu peke yake.
Yes.
Unajua kabla ya Wydad msimu uliopita wale wapinzani wote walikuwa kusini mwa jangwa la Sahara.
Yes.
Ukitazama Mazembe mwanzo kabisa ile robo finali ya mwanzo ya Simba bila bila kwa Mkapa, 4-1 pale Lubumbashi, uwanja wa Stade Tout-Puissant Gleba. Unakumbuka aggregate ilisoma 4-1. Aliondolewa na mpinzani kutoka UNIFFAC, ukanda wa soka wa Afrika ya Kati. Mara ya pili Simba wanapambana kutimiza azma ya kwenda nusu finali, wanakutana na Kaizer Chiefs ya Marcos.
Yeah.
Wanazuiliwa katika aggregate ya 4-3. Kuna kitu walianza kukitengeneza taratibu, kuanza kupunguza sasa gap kubwa la aggregate kutoka 4-1, manake ni margin ya goli 3, kwenda 4-3 na Kaizer margin ya goli 1.
Ndio.
Wakaenda kutai na Orlando Pirates kwenye Confederation.
Yes.
Simba kashinda 1 huku penalti ya Kapombe, bao kule la Orlando Pirates Afrika Kusini la Kwame Peprah, striker kutoka Ghana. Shughuli imeenda 1-1, wamekwenda kwenye matuta, Simba akaondoka.
Kwenye mikwaju ya penalty, yeah.
Kwa aliondoka kwa matuta.
Yeah.
Angalia robo finali ya 4 dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca, Jean Otos Baleke kwa Mkapa, Buli Junior Sambu, Stade Mohamed watano, wakatai 1-1, matuta, Simba akaondoka. Kwa hiyo kuna namna alikuwa ameanza kumanage kuipandisha grafi yake ya namna anavyotoka. Yaani tunasema It's not about losing.
Ndio.
So are you losing like a man or like a boy? Yani sio habari ya kupoteza. Je, unapoteza kama mwanaume ama kama mvulana?
Unapoteza kama nane ama kama kijana wana mvulana.
Kwa hiyo wakaanza kuondoka kwenye ile grafu mbaya ambayo ilikuwa hapa chini, unaondoka kwenye knockout kwa mabao mengi. Quarter final mbili wameondoka kwa mikwaju ya penalties.
Yeah.
Wanajifunza nini?
Kwa kuna kujiuliza hapo.
Wanajifunza nini? Tulikuwa tunaondoka kwenye idadi ya mabao, tume advance kwenda kuondoka kwenye idadi ya kwenye mikwaju ya penalties, japo kuondoka ni kuondoka.
Yes. Ya penalty sasa ni zamu yao.
Sasa wanakutana na mpinzani mwingine mwaka wa pili mfululizo, msimu wa pili mfululizo kutoka ukanda wa UNAF, Union of North African Football.
Okay.
Baada ya kupambana na Wydad, sasa wanapewa National Ahly.
Ndio.
Tunaweza kujiuliza, je, kwenye eneo la uzoefu kuna kitu ameshakistadi? Timu za kusini mbili zilimsumbua, timu ya ukanda wa kati moja imemsumbua, timu za kaskazini moja imesumbua, iko nyingine hapa.
Okay.
Nini ambacho tutakitazama cha muhimu? Maandalizi yao yakoje kuelekea katika mchezo hii? Saikolojia yao iko vipi?
Okay.
Benchi la ufundi likoje? Kutakuwa kuna break hapa katikati sisi, kuanzia nafikiri kwenye tarehe 18, sio mpaka kwenye karibia tarehe 27, break ya FIFA, ya kalenda ya FIFA, ambapo unaongelea ni karibia siku 9 mpaka 10, kama sio 9 kamili, ambazo vilabu hivi baadhi ya players watatoka kwenda kwenye mataifa yao na kadhalika, lakini utakaporudi hawatakuwa hata na siku moja ama mbili ya kuelekea kwenye michezo yenyewe.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo technical bench wanafahamu nini ambacho wanapaswa kufanya, lakini kwa mchezo wao wa juzi ambao wamekutana kwenye African Football League, binafsi naweza nikaona kuna maeneo tofauti tofauti ambayo yamebadilika.
Ndio. Okay.
Yani ni Simba ambayo ilicheza ikiwa na Robertinho, kwa sasa itakwenda kucheza ikiwa na Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha alishaweza kufanya kwa ubora dhidi ya Ahly akiwa na Union Sportive de la Medina USM Alger kwenye Super Cup.
Yeah. Yeah, USM Alger, okay.
Ndi kocha ambaye alikwenda kuwafunga Ahly kwenye mchezo wa Super Cup ambao unakutanisha bingwa wa CAF Champions League na CAF Confederation. Kwa hiyo kinawindwa kile ambacho kiko ndani yake dhidi ya vigogo.
Ndio.
Na msimu huu kumbuka, yule miongoni mwa zile timu ambazo zilimzuia Simba kwenda kwenye nusu finali msimu uliopita, Wydad, leo hii kwenye head to head kwenye hatua ya makundi ameondolewa na Simba.
Yeah.
Ulikuwa ni ushindi mwingine kwa Benchikha.
Yeah.
Sio ushindi kwa maana ile tumeshinda game, ushindi kwa maana ya azma imetimizwa, azma imetimia.
Ndio.
Sasa kuna azma hii sasa ya National Ahly ambayo ukitazama na wenyewe wamekuwa na maboresho makubwa. Dirisha dogo, wakati Simba wanashusha kina Palmer Job hawa, kina Babacar Sarr kuja kufidia baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji nguvu kubwa kweli kweli. Wao pia walishusha kina Wessam Abou Ali kutoka Denmark na baadhi ya players bora ambao waliweza kuwapata kwa kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yamefanyika.
Ndio.
Mechi zinachezwa tarehe 29 na 30, ni takribani mwendo wa siku kama 18 zijazo, labda wiki mbili kuelekea tatu, sana sana wiki mbili na ushe.
Ndio.
Ni kesi ya maandalizi ya koje. Je, tutafika kwa kuendelea kusema tunaendelea kujifunza mara kwa mara ama azma itakuwa tayari inakwenda kutimizwa?
Ndio.
Lakini ni mechi ambayo probably bado ukitazama ina uzani fulani ambao unakwenda kwa kiasi kikubwa kwa Ahly, kwa sababu idara nyingi za Ahly unaziona ufanisi wake uko kwa kiwango cha juu.
Yes.
Defenders wao, kwa maana eneo la defense, eneo la midfield, eneo lao la striking, yani maingizo yao unaona ni threat zaidi. Lakini inapokuja swala la pale kwenye uwanja, nafikiri mara nyingi tunaiacha 50-50, game ipigwe, tusubiri dakika 90 ama 180 za michezo yote miwili.
Yeah.
Lakini kwa Simba kuna mambo mengi sana yanabidi yabadilike. Hapa ni kwenye eneo zima la quality ya players wao na kitu wanachokiproduce game baada ya game. Unaona wanashinda kwa Jwaneng, wanakuja kwenye ligi wanapoteza, wanashinda. Consistency ile inakwenda wakati mwingine inapanda na kushuka. Sasa kwenye knockout utahitaji kucheza kwa mwendelezo ule ule wa kiwango chako kwa mechi zote mbili. Yaani hutatakiwa kudondosha kete hata moja kwenye ile game la chess.
Okay.
Yaani kila kitu utachokifanya utatakiwa kina ufanisi wa asilimia nyingi. Na kama ambavyo ulimsikia kocha wa wapinzani wao, kwa maana Young Africans Gamondi alichozungumza, namna ambavyo utapaswa kuwa na juhudi maradufu ambavyo umekuwa ukifanya kwenye mechi za kawaida, ndivyo ambavyo fikiri hata Simba Sports ukitazama Watapaswa kucheza kwa intensity ya juu, maarifa, efficiency yao uwanjani, kwa maana ile ufanisi wao na matukio kama hayo.
Yeah. Ndio.
Lakini ni mechi ambayo inawezekana na ni mechi ambayo kisaikolojia inaonekana iko mikononi mwao, kwa sababu amekuwa ni familiar opponent, amekuwa ni aina ya mpinzani ambaye wanakutana naye mara kwa mara. Sisi ukipambana na mimi la boxing mara kwa mara, kuna muda kama unanizoea, lakini klasi yangu huwezi ukaichukulia poa.
Ndio.
Bado klasi yangu utaichukulia katika ubora ambao ulikuwa nayo mara kwa mara. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kwa mujibu wa ulivyouliza mwanzo, namna walivyoshangilia na kupiga makofi, nafikiri ni ile hali ya kuwa amekuwa ni mpinzani ambaye kwa Mkapa wanamkaanga, lakini kwao kule wamekosa ile mwarobaini wa kuweza kucheza na ile balance ya matokeo kwenye aggregate.
Okay. Shughuli. Ndio, hakika ni kushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sisi.
Yale maswali mengi ambayo tulikuwa tunajiuliza, kwa nini baadhi ya wanasimba wamekuwa na kicheko hivi baada ya kupangiwa Al Ahly? Godlisten Muro takriban asilimia kama 50 hivi amekwenda kujibu. Rekodi pia zimekwenda kuwapa kicheko wanasimba. Michezo 6 waliyokutana, ushindi kwa kila timu michezo miwili miwili, sare zikiwa 2. Tafsiri yake Simba wanaona sasa ni wakati sahihi ya kwenda kuonyeshana mabavu na atakayejipanga vizuri anaweza kusonga mbele. Hivyo ndivyo wanasimba wanatembea kifua mbele. Tusubiri kuona bwana, vina muda basi, muda mchache tu hapa tutakwenda kushuhudia. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nilikuwa naye Godlisten Muro, na nikukumbushe tu ya kwamba tunapoa nguvu na Tanice, bila kusahau pia tunapoa nguvu na Jaba Solution International Trade. Hawa ni mabingwa pia kwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Sambamba na wote hawa, lakini pia wacha tumshukuru mdhamini wetu mwingine bwana Ola ni miongoni mwa product bora kweli kweli za sabuni za maji ambazo zinapatikana kwa bei rahisi mno. Lakini nikukumbusha pia, endelea kufurahia na kucheza Data Pesa, maana wengi wanashinda kupitia Data Pesa. Mimi naitwa Nicholas John, mpaka wakati mwingine tosha kusema wailalika ma salam.